Nguo mwaka miaka miwili mtu nguo inachanika.
Fundi.
Vipi mbona sikuelewi?
Fundi na wewe nawe kitu kidogo tu hapo narukaruka.
Mimi nitakuja mnatekenya tekenya watu mpate nguo za bure tu. Mchezo wenu sipendi bwana.
Naambie fundi.
Salama uonekani?
Nipo ndugu yangu.
Na sana unazidi kumuka mama.
Mwache mambo yako bwana.
Misotojo hiyo.
Acha tamaa.
Hamna, unajua kila binadamu ameumbwa na tamaa. Vipi masuala yenu ya vikoba kwanza?
Wewe acha tu, ndo nimetoka huko huko kufuatilia.
Nasikia yule mama kakimbia na hela.
Alikimbia nazo lakini tumemfuatilia mpaka tumemkamata.
Sasa unajua hizi pesa wekeni benki, so katika vikufuli kufuli mtaibiana bure.
Ndio hivyo mwenzangu, mimi hela yangu sasa hivi hapa.
Sasa vipi wewe?
Nimefuata ule mzigo wangu.
Aya. Ule mzigo pitia jioni.
Ila fundi wewe naye muongo wewe.
Hamna.
Kuna nguo yangu nimeileta hapa toka mwaka jana mpaka leo hujanishonea.
Jioni ndio nyumbani pale. Nayo nyumbani nitakupa.
Kama mwenzangu masuala ya nyumbani.
Jioni ndio nyumbani bwana jioni.
Nyumbani hiyo vipi?
Ya wewe bwana mambo yako.
Kama unashinda kushona hapa nikufuate nyumbani kwako vipi?
Kwa hiyo sasa
Ndio naondoka.
basi nisikilize basi. Hebu nisikilize basi. Unajua ndio nyumbani pale jioni nakupa nguo yako. Hebu wewe.
Fundi bwana kwa heri.
Hebu nisikilize basi.
Fundi bwana kesho si lini.
Hatari.
Oya baba, vipi wewe unakaa kama hivyo rafiki yangu, unakaa unashangaa shangaa.
Niambie niga vipi? Hujapishana na chuma hapo?
Utauza nyumba ulisi wewe.
Hujapishana na mtoto mkali hapo?
Mtoto mkali.
Mtoto mmoja hapa kapita.
Yaani rafiki yangu uje kuniuliza wakati mimi mwanao mtaa mmoja. Yaani hujui kabisa.
Sasa yani sijaelewa kwa sababu mtoto mzuri afu namuelewa sana.
Asa mtoto mzuri. Watoto wazuri watoka kwangu mimi. Shemeji yako.
Kwa hiyo umekamata huyo. Ah, baba. Baba wewe kiboko.
Wewe nipe heshima yangu bwana.
Fundi nimesahau simu yangu.
Oh.
Pata hujaniambia.
Hatuambiani. Unakuja hapa unaambii kwamba wewe shemeji.
Nini?
Ah, wewe bwana, wewe rafiki yangu wewe unajua wewe.
Shemeji?
Unanificha mimi mambo hayo?
Kwa nani?
Nisikilize bwana. Bwana niga.
Ngoja naongea.
Wewe shemeji kwa nani?
Wewe bwana wewe acha. Niga, oya, mariga. Niga. Huyu bwana kaingia hapa.
Mimi.
Kama yule mtoto sawa, kuna mtoto umemwona kaingia, akaniambia bwana mimi nakamata shemeji yako.
Oya babu, naongea vitu vya biashara. Ah, basi sawa, haina shida.
Sasa shemeji si huyu.
Huyu au nani?
Haina shida.
Niga. Nisikilize.
Wewe.
Oya wewe njoo. Oya njoo babu niga. Oya njoo baba. Oya.
Tuna.
Vipi unaongea na nani? Si mwenyewe hamna kitu baba. Njoo sogea niga hapa. Hebu nisikilize. Unakamata huyu, si ndio?
Ngoja kwanza. Leta kwanza simu.
Nisikilize, unakamata huyu? Simu hapa upate niga, nisikilize.
Sasa unaweka wapi simu yangu mwanangu?
Wewe niambie unakamata huyu? Meji huyo.
Wewe mimi sio shemeji yako, umesikia?
Wewe, hebu niga njoo babu.
Oya mwanangu nikaushie.
Afu wewe kaka wewe masaa kujitamba tamba kwa watu. Hivi ujisikie hata aibu.
Anajikuta slay.
Ndio.
Kaja mpaka mwagika, mimi namiliki vitu vizuri.
Mwangalie midevu ile, mimi naweza kuwa na mtu kama wewe.
Hapo anafanya yule kocha wa Simba yule Uchebe. Ndio nikashangaa kumiliki mtoto kama anakupeleka wapi?
Fundi kwanza acha maneno mengi bwana.
Sema fundi, mimi naye tutakuja tutaonana tu. Wewe chonga tu sana.
Ah, wapi wewe? Tusikwambie ukweli.
Haya.
Fundi bwana ulisahau kunipima na wewe.
Kijana mdogo na mshipa anaruka. Ah, samani. Sasa yule bwana yule kijana yule. Ah, waongo vijana.
Alafu hiyo nguo naipata saa ngapi?
Sana na usiku. Njoo.
Saa 8 usiku?
Wewe njoo mtulia tukupime hapo.
Yaani mimi fundi, unataka kuning'oa vidole nini?
Sogea, sogea hapa kidogo, sogea. Sogea. Sogea hapa kidogo. Inama, inama. Inama, inama. Yaani akitoa huku inama. Entoa mkono, inama weka hapo.
Upimaji gani?
Upimaji unaitwa roll angle. Huu moja kwa moja huu, mnazi mmoja kama kali yako. Haya, hapo imetoka hiyo.
Hapana, ndo kwanza leo.
Imetoka. Mpaka sikio tu. Na ile ni hapa nashona nazo. Zipo hapo sijali. Mbili. Hapo nakutafutia.
Sasa shingo unataka kunikaa uninyonga.
Hii sasa hii kamba, mapenzi yakikubana ile unataka kujinyonga na kushonea kamba kabisa. Unakuja hapo unakuta kamba yako tayari.
Yaani fundi wewe.
Sasa hapo mama wewe saa 8 usiku njoo geto pale.
Mimi saa 8 siji mzangu.
Saa ngapi unakuja?
Kesho na nataka nikute nguo yangu.
Kesho sipo. Kesho naenda Morogoro. Njoo saa 8 usiku nyumbani pale mapema unaipata.
Kesho saa 8 usiku hiyo vipi? Mkeo akini bwana.
Hebu nisikilize. Sina mke mwenzio mie. Hebu wewe.
Na wewe.
Kwa mpaka vijana wakudanganye ndio unapenda. Upendi mafundi wewe. Sio mafundi cherehani, si mafundi kote kote mama. Wallahi mtoto yule anda.